E bwana, mambo vipi? Taarifa ambazo zilizokuwa zikivuma katika mitandao ya kijamii hapa na pale zikimuhusisha beki Kisiki, beki wa timu ya taifa ya Tanzania yani Taifa Stars, ambapo taarifa zilikuwa zikisema kwamba hatoweza kucheza mchezo wa dabi ya Kariakoo. Mengi yamezungumzwa, mengi yameandikwa na waandishi wachambuzi wa soka kuhusiana na Ibrahim Bacca kuweza kukosa dabi ya Kariakoo ya tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024. Lakini baada ya Walter Harrison, huyu ni mtendaji wa Young Africans, yeye kuja na taarifa ambazo zinaeleza kwamba hakuna aliye ni majeruhi katika kikosi chao na wachezaji wote wapo wanajiandaa kuelekea dabi ya Kariakoo na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo amesema yeye kwa mtu ambaye wanayemfahamu katika klabu yao ambaye bado hali yake sio nzuri ni Faridi Musa ambaye yupo naye katika uwanja wa mazoezi sasa hivi baada tu ya kufanyiwa upasuaji. Sasa hizi taarifa zimekuwa zikivuma hapa na pale katika mitandao ya kijamii ambapo nadhani wana Yanga wameweza kupata pressure kubwa sana kwa sababu ni beki ambaye wanamkubali, beki ambaye wanamwamini sana katika masuala mazima ya kuweza kuhakikisha ukuta wao hautetereki kwa chochote. Lakini pia watu wameweza kutoa comment juu ya vitu vingi sana, na hapa sasa huyu hapa Walter ambaye kitu ambacho amekiongea siku ya leo tuweze kumsikiliza ili tuweze kujua kwamba je, ukweli uko wapi juu ya hiki kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa, ni kweli au sio kweli? Lakini pia tumeweza kuona mengi ambayo yameweza kuzungumzwa kutokana na mguu wake kuvimba. Watu wanasema mguu wake umevimba wa Ibrahim Bacca, lakini kitu ambacho kimewashangaza wengi, kwa nini taarifa hii Walter Harrison amekuja kuikanusha kwamba sio taarifa rasmi.
Bila shaka katika chumba cha daktari hakuna taarifa ambayo si nzuri kwetu, hakuna taarifa mpya naweza nikasema.
So far hakuna taarifa yoyote mpya na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Wachezaji wote ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa wameweza kutekeleza majukumu yao vizuri na hakuna ambaye amerudi akiwa na majeraha. Lakini on top of it nadhani issue pekee ambayo ipo ni ya Faridi ambaye nadhani mmeshaona amerudi sasa kwenye rehab akiwa anafanya mazoezi mepesi mepesi kurejea sasa kwenye full fitness kabla ya kujiunga na wenzake. Hakuna taarifa mpya zaidi ya taarifa ya Faridi kwenye upande wa majeraha.
Hivi.